Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Mkuu wa wilaya Nyamagana Amina Makilagi ametekeleza amri ya Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Mwanza kwa kuwasilisha kiapo kinzani kujibu madai dhidi yake katika maombi madogo yaliyoko kwenye shauri namba 68 la mwaka 2023 ya kugombania jengo la kanisa. Kupitia kwa wakili wa serikali Sabina Yongo, mkuu huyo wa wilaya ambaye hata hivyo hakuwepo mahakamani hapo ametekeleza amri hiyo iliyotolewa na Jaji Wilbert Chuma Januari 5 mwaka 2024 aliyempa siku 5 kuwasilisha hati hiyo. Katika shauri la msingi, mleta maombi Benson Kitonka ambaye ni mchungaji wa kanisa la Assemblies of God Gospel Church International anaiomba mahakama kuipa kanisa hilo haki ya kumiliki jengo la kanisa lililoko eneo la Bugando jijini Mwanza ambalo kwa sasa linamilikiwa na kanisa la Evangelical Assemblies of God in Tanzania EAGT. Kabla ya kujitenga na kuanzisha kanisa jipya la AGGCI, mchungaji Kitonka na baadhi ya waumini wake walikuwa waumini wa kanisa la AAGT na walikuwa wakifanya ibada zao katika jengo linalogombaniwa kwa sasa. Baada ya mgogoro na hatimaye wachungaji na baadhi ya waumini kujitenga kwa kuanzisha kanisa jipya, mali na fedha ziliamuliwa kubaki chini ya mamlaka na umiliki wa EAGT. Uamuzi unaungwa mkono na taasisi na ofisi za serikali ikiwemo ofisi ya mkuu wa wilaya Nyamagana, msimamo unaopingwa na upande wa kanisa la AGGCI kupitia kwa mchungaji Kitonka kwa kufungua shauri mahakamani. Mchungaji Kitonka anayedai kuwa mmiliki halali wa jengo la kanisa linalogombaniwa anaiomba mahakama kutoa amri ya kumruhusu yeye na waumini wake kuendelea kufanya ibada katika jengo hilo hadi shauri la msingi litakaposikilizwa na kuamuliwa. Desemba 20 mwaka 2023, Mahakama Kuu kupitia kwa Jaji Stanley Kamana ilitoa amri ya kuitaka serikali kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya Nyamagana kutengua uamuzi wa kuwazuia waumini wa kanisa la AGGCI kutumia jengo hilo. Kutokana na amri ya awali kutotekelezwa, waleta maombi kupitia kwa wakili Gibson Shengoma wamerejea mahakamani kuomba mkuu wa wilaya Nyamagana Amina Makilagi atekeleza amri ya kutengua zuio dhidi ya waumini na viongozi wa kanisa la AGGCI kutumia jengo la eneo la Bugando jijini Mwanza. Akizungumzia hati kinzani iliyowasilishwa na DC Makilagi, wakili Shengoma ameiambia mahakama kuwa maelezo yaliyoko kwenye hati hiyo iliyopokelewa saa 5:45 asubuhi ya Januari 9 mwaka 2023 imeibua hoja mpya ikiwemo ya kanisa la AGGCI kutosajiliwa kisheria, hivyo kukosa haki ya ama kufungua matawi au kuendesha shughuli za ibada wilayani Nyamagana, huku akiomba muda wa siku 2 ya kupitia na kujibu hoja zilizoibuliwa kupitia hati kinzani ya mkuu wa wilaya. Wakili Shengoma amesema kanisa la AGGCI limesajiliwa kisheria kwa sheria za jumuiya sura namba 337. Wakili huyo ameieleza mahakama kuwa usajili huo umethibitishwa na ofisi ya msajili wa jumuiya kupitia kwa barua yake ya Oktoba 27 ya mwaka 2023 kwenda ofisi ya mkuu wa wilaya ya Nyamagana. Wakili wa serikali Sabina Yongo anayemwakilisha mkuu wa wilaya Amina Makilagi na mwanasheria mkuu wa serikali hakuwa na pingamizi kuhusu ombi la waleta maombi kupewa muda wa kujibu hoja zilizoibuliwa na DC Makilagi kupitia hati kinzani. Msajili wa Mahakama Kuu Kanda ya Mwanza Faustin Kubaja, ambaye shauri hilo limetajwa mbele yake kwa niaba ya Jaji Wilbert Chuma, alielezwa kuwa na udhuru, ameahirisha shauri hilo hadi Januari 26 mwaka 2024 itakaposikilizwa, huku akiagiza pande zote kukamilisha uwasilishaji wa hoja zao kabla ya siku hiyo. Kutoka jijini Mwanza, mimi ni Damian Masyenene wa Mwananchi Digital.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua Ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.